Ilibainika kwamba ni eneo linaitwa Mlimani Nguzo Campsite katika chanzo cha maji kilichopo kata ya Boma ndani ya manispaa ya Morogoro. Baada ya kufika sasa kwenye hilo eneo, askari wetu waliweza kumuona mtu huyo akiwa uchi wa mnyama, huku akiwa amembeba mtoto ambaye pia alikuwa uchi, huku akiwa amesimama kati kati ya maji ambayo yalikuwa yakienda kasi. Askari wetu walimtaka mtu huyo atoke kwenye maji ambayo yalikuwa yako kwenye mazingira hatarishi, yaani kwa maana kwamba maji hayo yalikuwa yanatiririka kwa kasi kubwa, kitilia maanani kwamba sasa hivi kuna mvua nyingi zinaendelea kunyesha na mito na maporomoko kule kwenye vyanzo vya maji yameshajaa. Sasa mtu huyo baada ya kuambiwa hivyo aliendelea kutoa lugha ambazo zilikuwa hazieleweki kwa askari, lakini akiongea kwa hisia kali. Ghafla mtu huyo akiwa amembeba huyo mtoto alijirusha kwenye maporomoko ya maji, jambo ambalo lilikuwa ni la hatari kwake na kwa yule mtoto aliyekuwa naye. Askari wetu waliona mtu huyo alidhamiria kuhatarisha maisha yake na ya mtoto aliyekuwa amembeba. Hivyo askari hao mahiri na hodari waliamua sasa kujitosa kwenye maji na kumuokoa mtu huyo pamoja na mtoto. Pamoja na jitihada za kumuokoa mtu huyo zilizofanywa na askari wetu, mtu huyo akiwa na nguvu za ajabu aliendelea kuwakatalia askari na kutaka kujizamisha yeye mwenyewe kwenye maji na kumzamisha huyo mtoto kwenye maji, na aliendelea kutamka maneno yasiyoeleweka kwa hisia kali. Hata hivyo, askari wetu kwa weledi mkubwa walifanikiwa kumuokoa na kumweka chini ya ulinzi, kisha wakampatia huduma ya kwanza, yani kwa maana walimtoa kwenye maji, wakamdhibiti, wakamweka chini ya ulinzi, wakampatia huduma ya kwanza na wakaondoka naye eneo hilo na kufika kituo cha polisi Morogoro kwa ajili ya mahojiano zaidi. Sasa baada ya kumhoji na baada ya ufuatiliaji wa karibu, iligundulika kwamba mtu huyu anaitwa Benson Bernard Sadala Shila, umri wake ni miaka 31, ni mkazi wa Kihonda, kazi yake ni fundi welding. Na ikabainika kwamba huyo mtoto aliyekuwa naye anaitwa Good Chance Bernard, ana miaka 7, mkazi wa Kihonda, anasoma shule ya awali ya Ebeneza, mwakani anaingia darasa la kwanza. Katika eneo hilo la tukio pia askari wetu walifanikiwa kukuta panga na kipande cha msumeno, na walikuta kuna uharibifu wa mabomba ya maji ambayo yalikuwa yamekatwa. Mtu huyo ameendelea kuhojiwa na huyo mtoto ameweza kuhojiwa. Mtoto huyo tumeweza kumkabidhi kwa mamake mzazi ambaye ameweza kutambulika. Kwa hiyo tangu juzi huyo mtoto amechukuliwa, yuko kwa mama mzazi. Lakini pia huyo mtuhumiwa sasa tumeendelea kumshikilia na tunaendelea kumfanyia uchunguzi tukiwashirikisha wenzetu wa hospitali na kupima kuona afya ya akili yake ikoje. Yako maneno mengi yanaongelewa ya mitaani tunayasikia, lakini sisi mtu huyo tutamchukua tutampeleka hospitali ili akapimwe afya ya akili, akapimwe akili ili tujue utimamu wa akili yake na haya matendo aliyofanya ikoje. Lakini kupitia tukio hili tuwaombe wananchi wawe na utulivu, wasimhukumu mtuhumiwa huyu kwa namna yoyote, waliachie jeshi la polisi lifanye uchunguzi wake. Na kama kutakuwa na taarifa zozote zile ambazo watu wanazo kuhusiana na mtu huyu au na kikundi cha watu au watu wa aina hii wanaojihusisha na mambo ya ambayo tumeona haya, walete taarifa katika kituo cha polisi tuweze kuzifanyia uchunguzi wa kina. Vinginevyo tukio hili tuliache mikononi mwetu, tuendelee kufanya uchunguzi.
Shule za St. Mary ni shule bora nchini kwa utoaji wa elimu. Ni shule zinazofundisha kwa kufuata mitaala ya Kiingereza au English medium. Wazazi wanaojali elimu hupendelea zaidi kuwapeleka watoto wao kwenye shule hizi kwa sababu zinatoa elimu iliyo bora na kuwepo kwa mazingira mazuri ya kufundishia. Shule hizi za St. Mary zinazomilikiwa na Mama Mchungaji Gertrude Lwakatare zinapokea wanafunzi wa rika tofauti kuanzia chekechea mpaka kidato cha 4. Mlete mwanao ajifunze kuongea Kiingereza akiwa na umri Mdogo kabisa. St. Mary ni shule zinazopatikana nchi nzima. Kwa mawasiliano zaidi piga simu sasa kupitia namba 0652 74 19 87 au 0712 87 25 97 na 0654 99 41 93. Kwenye mitandao ya kijamii Instagram wanatumia @stmarys_schooltz. Kwa elimu ya uhakika, jibu ni shule za St. Mary.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.